Naitwa Juma Chumjuma, ni mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar. Tupo msibani, tumeamka katika hafla hii, msiba huu wa msanii wetu maarufu ndugu Mudathiri Mohamed Juma, kwa jina la sanaa akiitwa Sheikh Kidusi. Msiba umetugusa sisi kama watendaji wa Baraza la Sanaa, lakini kwa ujumla wasanii wote wa Zanzibar. Msanii wetu huyu alikuwa akifanya shughuli zake za sanaa katika kundi la KVZ Art Group. Nao pia ni wape pole, kwa sababu msiba huu si tu kwamba umewagusa wao, lakini na sisi watendaji wakuu kabisa Baraza la Sanaa tumehuzunishwa, lakini tumezoea kusema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Sababu nauona hapa umoja wa wasanii jinsi walivyojitokeza kwa wingi katika kushindikiza mwili huu baadaye, lakini pia nikiona hisia za huzuni watu ama wasanii wetu hapa wakikumbuka kazi mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya, lakini pia umoja ambao yeye mwenyewe alikuwa akiufanya, kwa sababu ndugu Sheikh Kidusi mara zote alikuwa analiunganisha kundi lake, lakini pia sisi kama baraza tulikuwa nyuma yake. Nakumbuka mchango wake kwamba kila wakati alikuwa anakuja Baraza la Sanaa, tukikutana, tukipanga kazi za pamoja, lakini pia kutushauri, kutuelekeza na kuweka ndoto zake katika sanaa. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wasanii tuwe pole, tupokee kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Lakini pia tuendelee kuungana katika kipindi hichi cha msiba na huzuni kubwa kwa nchi yetu, lakini pia familia kwa ujumla nayo nitaki kuwa na subra, niwape pole. Imani yangu kwamba na sisi kama baraza tutakuwa nao karibu katika hatua hii. Toka jana tunapokea taarifa ya kifo na asubuhi tumeamkia hapa, na inshallah katika siku hizi ambazo tunahuzunika kwa pamoja tutakuwa karibu zaidi na familia kwa ajili ya kuonyesha umoja wetu, lakini pia kuguswa kwetu katika msiba huu.
Kwa jina naitwa Hassan Musa Msaka, ni rais wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Hapa maeneo nilipo, nipo katika maeneo ya simanzi, huzuni na majonzi. Tumekuja katika eneo la msiba kumsindikiza msanii mwenzetu, msanii kutoka kundi la KVZ Arts Group, ambaye leo amehitimisha safari yake ya kuishi hapa duniani na ameanza safari nyingine. Kwa hiyo punde si punde tutampeleka katika makazi yake ya kudumu. Katika sanaa yake ya filamu ni mtu ambaye alikuwa ukimpa uhusika anaucheza kwa haraka sana na ana capture point ya nini unataka akifanye. Hivyo alikuwa ana uwezo mkubwa wa kukuelewa unataka nini na kukifanyia kazi juu ya kile ambacho unataka akifanye, na ujumbe unafika haraka sana. Na bahati nzuri washabiki wake nikiwemo na mimi tulikuwa tunampenda sana kumwangalia. Kama tukiona hayupo siku hiyo tunahangaika roho zetu, kwa nini hatujamuona? Kwa hiyo ni mtu maarufu, ni mtu mwenye uwezo mkubwa, ni mtu wa kuigwa. Sisi wasanii tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuwe katika majanga kama haya ya misiba au katika majanga ya mambo mengine au katika sherehe mbalimbali. Umoja wetu ndio mustakabali mzima wa sanaa hapa Zanzibar.
Majina naitwa Salum Said Ahmed, ama kwa umaarufu watu wananiita Steven Dino. Ni katibu wa chama cha filamu Zanzibar, pia ni katibu wa uchumi na fedha katika shirikisho la sanaa Zanzibar. Kiukweli huu ni msiba wa kwetu sote. Ndugu yetu Mudathir tumekuwa naye kwa kipindi chote, katika kipindi kwenye kuhangaika kwake kwenye masuala ya tasnia mpaka leo tulipofikia hapa. Leo tumekusanyika kwa pamoja kuweza kumsindikiza mwenzetu. Ni ombe tu kwa sote ambao tunamjua ndugu yetu huyu, kaka yetu huyu, basi sote tukusanyike kwa pamoja kwenda kumuaga au kumpeleka katika makazi yake ya milele inshallah.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.